Sahlan wa marhaban mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, ni mpasho wa Kulmiye, ikiwa tumekuandalia taarifa chungu mzima humu ndani na hata nje ya nchi. Lakini mwanzo kabisa tupate vidokezo. Wakazi wa Bungoma wafaidika na msaada ya barakoa. Vituo vya viuzi vimebuniwa mjini Nairobi mtaani Eastleigh. Cherargei apokonywa wadhifa wa mwenyekiti wa kamati ya seneti kuhusu sheria. Karibu kwenye habari zetu rasmi. Wakazi wa kaunti ya Bungoma wapata ufadhili wa barakoa. Hili ni baada ya wakazi hao kutojiweza kupata huduma hiyo ambayo Wizara ya Afya imetoa kama njia mojawapo ya kukabiliana na virusi vya korona.
Sisi hatukukuwa na mtu mwenye anaweza kutupea mask ama wakati huu wa corona atupea hata unga, lakini chairlady wetu pamoja na kamati yake wamekaa chini, wametupea mask. Saa hii sisi pia tuko na mask, tunajivunia sana.
Nimeonelea ni vyema hata mimi naye nikaweze kuwanunulia maski na nikaweze kuwapa unga, iwapo hata ni ya uji tu. Sina shaka moyoni kuwanunulia chakula.
Vituo vya viuzi vimebuniwa jijini Nairobi mtaa wa Eastleigh baada ya mtaa hiyo kuandikisha visa vya juu zaidi vya virusi vya korona. Kituo hicho kitasaidia kupunguza virusi vya korona nchini Kenya.
Inafanya kazi, Nairobi West inafanya kazi, Kikuyu inafanya kazi. Hii lockdown ya Eastleigh mimi naona si nzuri, lazima tufungulie.
Kila mmoja ameathirika, biashara imeathirika, wafanyikazi hawako. Tumesema hii itasaidia kila mmoja akienda anakuja na gari ama anaenda atakuja akiwa infected, lakini akiingia hapa akidisinfectiwa, hiyo kitu huwezi ikaenda mpaka
Seneta wa kaunti ya Nandi Samson Cherargei apokonywa wadhifa wa mwenyekiti wa kamati ya seneti kuhusu sheria, kama anavyotujuza mwanahabari wetu Abdul Hafidh Mchina.
Seneta wa kaunti ya Nandi Samson Cherargei amepokonywa wadhifa wa mwenyekiti wa kamati ya seneti kuhusu sheria. Tawala Laikipia John Kinyua ametimuliwa kutoka wenyekiti wa kamati ya seneti kuhusu ugatuzi. Na seneta wa kaunti ya Bomet Langata Christopher amepokonywa cheo cha mwenyekiti wa kamati ya elimu. Ni baada ya mabadiliko ambayo yametangazwa na kiranja wa wengi seneta wa Murang'a Irungu Kang'ata. Mabadiliko hayo yatawasilishwa rasmi katika kikao cha seneti saa 8:30 Jumanne. Naye katibu mkuu wa Jubilee Raphael Tuju ametangaza kuwa mkutano wa baraza kuu NEC utafanyika wakati wowote kuanzia Alhamisi wiki hii.
We are going to be not very merciful when it comes to the discipline in the party. In the past, we have been very generous to some of our members, some of them even using without authority the stationery of the party, not coming from this office, coming from wherever it is they are coming from, and expecting that we are going to allow that kind of dysfunction.
Wakati huo huo, maseneta watano waliosusia mkutano wa Ikulu wamefika mbele ya kamati ya nidhamu kujitetea. Waliofika ni Millicent Omanga, Falhada Dekow, Victor Prengei na Naomi Waqo. Tuju amesema hatima yao sasa itaamuliwa na kamati hiyo inayoongozwa na wakili Limutete Muchai. Ametetea mabadiliko ya uongozi chamani yaliyofanywa katika bunge la seneti siku kadhaa zilizopita.
We will take those matters to the disciplinary committee. We'll pursue them to their logical conclusion. Where we don't need the disciplinary committee and we only need the NEC to deal with it, we will deal with those errant members.
Dr. Langat will also cease from being the chairman of Education Committee, and also Senator Cherargei will cease from being the chairman of Legal Committee.
Tuju aidha amesema chama tawala cha Jubilee kitaweza kuendelea mikakati yake hasa ya maendeleo kwa Wakenya ikiwa wanachama wake watadumishwa nidhamu na ahadi walizotoa kabla wachaguliwe. Maseneta Kipchumba Murkomen wa Elgeyo Marakwet, Profesa Kithure Kindiki wa Tharaka Nithi na Susan Kihika wa Nakuru waliondolewa katika nyadhifa zao. Kiongozi wa wengi, naibu kiongozi wa wengi Na kiranja katika seneti mtawali. Ni mabadiliko yanayoonekana kulenga wandani wa naibu rais Dr. William Ruto chini ya kundi la Tangatanga. Wengi wa waliounga mkono mabadiliko hayo wanaegemea kundi la Kieleweke linaloungwa mkono na Rais Uhuru Kenyatta ya kiongozi wa ODM Raila Odinga kupitia mwafaka ya handshake. Mnamo Jumanne, katibu wa Jubilee hata hivyo amesema mabadiliko hayo yalitekelezwa kwa mujibu wa sheria za chama. Katika bunge la seneta, Jubilee tayari imetangaza mabadiliko ya kamati mbalimbali. Mjeledi huo wa nidhamu unatarajiwa kuelekezwa katika bunge la kitaifa. Abdulhafidh Mchina, Runinga ya Kulmiye.
Watoto wachanga 50 wakwama Ukraine kisa na maana lockdown. Wachanga 50 waliozaliwa kupitia mpango wa kukodi kina mama kubeba ujauzito kwa niaba ya wazazi wao wamekwama katika hoteli moja ya Kyiv huko Ukraine. Wazazi wa watoto hao wameshindwa kusafiri kupokea malaika hawa baada ya Ukraine kufunga mipaka yake kwa shughuli za kupambana na virusi vya COVID-19.
It's awful because as soon as you think that you have a solution to how to get here, a new border closes and you sort of get tripped every time.
But to sit here and have them in our arms and just like, we made it.
Na Waswahili wanasema utakula nini kisawa na utakula na nini. Kwa hivyo wanachoshukuru soko nacho sikufuru. Nilikuwa Ikran Dekow na kutakia kila la heri.